Mambo vipi mtazamaji wa Seka Media? I hope uko poa, na kama hauko poa bana, mimi nakuombea kinoma noma kwa Mungu aweze kufanyia wepesi kwenye hayo matatizo ambayo uko nao, au sio bana? Ili tuweze kufunga mwaka vizuri na tufungue mwaka fresh, umeelewa bana? Kwa sababu siku tayari zishakata, yani hapa tunahesabu masaa, umeelewa bana? Ili mwaka uweze kusepa uwape 2023 na tuufunge na tuanze na mwaka 2024, na nakuombea kila la heri. Kama ukibahatika kuingia basi 2024, yale mambo ambayo ulikuwa unatamani kuyakamilisha 2023 basi ukayakamilishe huko 2024, yakae mepesi tu, yani iwe easy kukamilisha, au sio bana? Nakuombea kinoma noma. Na pia naomba uniombee, lakini pia cha kukuomba zaidi, make sure umesubscribe na umegusa alama ya kengele kwenye YouTube channel yetu ya Seka Media ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Lakini kingine, kama utaliona tangazo basi nikuombe hakikisha hilo tangazo basi lina play mpaka mwisho, mpaka inakuletea yale maandishi ya skip, afu ndo una skip kwenda kwenye video ili uweze kutazama haya content zetu, au sio bana? Sasa leo nakuletea wasanii 10 waliofanya vizuri 2023. Najua hii hapa imeleta mkanganyiko sana kwenye mitandao ya kijamii hususan huko Instagram, Twitter na vitu kama hivyo, kwa sababu watu wengi sana wamejaribu kutoa list zao za wasanii ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo na mimi sasa nimejaribu kufuatilia kwa hizo list ambazo watu wametoa ili niweze kutengeneza list ambayo ni moja ambayo ni kali, umeelewa bana, ambayo haitaleta mikanganyiko. Lakini kama wewe unaona kuna msanii haja deserve kukaa kwenye namba yeyote katika hii list ya wasanii 10 waliofanya vizuri 2023, basi unaweza ukadondosha comment yako hapo ili tuje tufanye vizuri tena, labda hata ikifika mwezi wa sita. Unajua tunaanza mwaka Januari, alafu ikifika mwezi wa sita ibidi tutoe list ya wasanii waliofanya vizuri mpaka hapo miezi 6 hii, kwa sababu tukishafika tu mwezi wa sita tunakuwa tunaugawa mwaka, au vipi bana? Sasa nakutajia msanii alafu nakutajia sababu iliyofanya amekuwa katika hiyo namba, umeona bana, na nini ambacho kimefanya ame maintain hiyo namba, umeelewa bana? Msanii wa kwanza alofanya vizuri kabisa 2023 ni Marioo. Umeona bana, Marioo kafanya poa kinoma noma 2023. Kuanzia nyimbo zote alizofanya, kuanzia collaboration, nyimbo zake mwenyewe zimepata nafasi ya kusikilizwa sana mtaani, huko mitandaoni, kwenye digital platform na vitu kama hivyo, nyimbo zimesikilizwa vizuri. Kwa hiyo namba moja inamfaa kabisa Toto Badi, Badi Nation, au sio bana? Inafaa kabisa na tuwapatie pongezi kinoma noma hawa watu ambao wanamsimamia Marioo. Kiukweli wamefanya kazi nzuri sana 2023, na kama ikitokea hata tuzo ya msanii bora wa mwaka 2023, basi Marioo inabidi achukue hiyo tuzo pasina kelele za aina yeyote ile, umeelewa bana? Sasa tunaachana na Marioo kwa nafasi yake ya kwanza. Nafasi ya pili anasimama mtu mzima Konde Boy, Harmonize, Jeshi, Tembo, Bakhresa. Ebana, huyu jamaa ana majina mengi kinoma noma. Huyu Harmonize anakaa katika nafasi ya pili kwa sababu ya mwaka 2023 amekuwa na ngoma moja ambayo imefanya vizuri kimataifa, afu yuko peke yake, hajashirikishwa wala hajamshirikisha mtu, lakini ngoma imefanya vizuri kuanzia Tanzania mpaka duniani kote. Kwa hiyo ana deserve kuwa nafasi ya pili, japokuwa watu wanaweza wakajiuliza kwa nini hajashika nafasi ya kwanza. Marioo anakaa nafasi ya kwanza kwa sababu amefanya poa sana, nyimbo zake nyingi zimefanya poa. Nafasi ya pili Harmonize anakaa kwa sababu ana hiyo Single Again imefanya poa kinoma noma, lakini pia ana nyimbo zake kadhaa zimefanya vizuri, au sio? Kwa ana deserve kukaa hapo nafasi ya pili, au sio bana? Tumwache Toto Badi, tumpatie crown na yeye enjoy hiyo nafasi ya kwanza, au sio bana? Nafasi ya tatu anasimama mtu mzima Diamond Platnumz, Chibu Dangote, Simba la Masimba Dangote, au sio bana? Ndo anasimama nafasi ya tatu. Hiyo nafasi ana deserve kabisa, kwa sababu ukiangalia huu mwaka 2023, Diamond kama Diamond Platnumz mwenyewe hana ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri yani kimataifa au vipi, no. Yani ngoma zake nyingi ambazo zimefanya vizuri ameshirikisha au ameshirikishwa. Kwa mfano watu wanaweza wakasema ana ngoma sio amefanya vizuri, labda yeye ngoma na Costa Titch, Shu ambaye amefanya na yule dada wa South Africa, ngoma aliyofanya na Koffi Olomide kutoka Congo, umeelewa bana? Hizo zote ni ameshirikisha. Kwa hiyo tunaangalia kwamba amefanyaje, lakini pia ana ngoma zingine pia zimefanya vizuri. Kwa hiyo Diamond ana deserve kukaa nafasi ya tatu. Umeona bana? Nafasi ya nne anakaa Rayvanny, Vanny Boy, Chui.
Anafaa kabisa kukaa kwenye hiyo nafasi kwa sababu huu mwaka ameutendea haki, kuna namna amefanya vizuri na tumeona kabisa nyimbo zake zimeenda na vitu kama hivyo. Umeelewa? Ukishangaa na hiyo ngoma pia alofanyaga na Diamond Platnumz. Umeona bana. Sasa nafasi ya tano anasimama mtu mzima Mbosso. Mbosso Khan anafaa kabisa kuishika hii nafasi kwa sababu mwaka 2023 haujawa mwaka mbaya sana kwa upande wake, kwa sababu amefanya vizuri kinoma noma. Kuna baadhi ya ngoma ambazo ametoa zimefanya poa sana mtaani, zimefanya poa kila sehemu. Umeelewa bana? Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba nafasi kwenye top 5 Mbosso asikose. Yani tukimtoa Mbosso kwenye top 5 tutakuwa tunakosea sana, kwa sababu Mbosso amefanya vizuri, Selemani imefanya poa, umeona bana. Ngoma nyingi sana alizofanya mwaka huu zimefanya vizuri, umeona bana. Sasa nafasi ya sita anasimama mtu mzima Jux. Jux ndo anaianza sasa watu watano kushuka chini mpaka 10. Umeona bana. Kwa nini Jux mwaka huu kidogo haujawa mbaya? Na kitu ambacho kimefanya tu wa kweli kabisa, Jux anaingia kwenye listi ya wasanii bora wa mwaka 2023 kwa sababu ya ngoma ya Enjoy alofanya na Diamond Platnumz. Umeelewa bana? Kwa hiyo Jux ana deserve kukaa namba 6. Nafasi ya saba bana anasimama Zuchu. Zuchu mwaka huu kidogo amefanya poa, yani sio haba, kajitahidi, kapambana kadri ya uwezo wake, lakini hajafanya vizuri kama alivyofanya mwaka 2022. 2022 ulikuwa mzuri zaidi kuliko 2023, lakini ana deserve kukaa kwenye top 10 ya wasanii bora wa mwaka 2023. Kwa hiyo nafasi ya saba amekava yeye, na nafasi ya nane anafuatana na Nandy. Nandy pia akajitahidi kwa kadri anavyoweza, lakini sio kafanya vizuri. Lazima tuseme ukweli, wasanii wa kike bana wanatuangusha sana bongo bana, hawajitahidi, yani hawapambani, yani kuna muda kama wanafika kama wanakuwa na mafanikio ya kikomo, yani hawataki kuendelea zaidi hapo. Kwa hiyo nafasi ya nane anasimama mtu mzima Nandy. Nafasi ya tisa anakuwa Alikiba, King Kiba. Watu wanaweza wakajiuliza maswali mengi, lakini Alikiba amekuwa nafasi ya tisa kwa sababu ukiangalia mwaka 2023 ngoma ni chache sana ambazo Alikiba amefanya peke yake na zimefanya vizuri zaidi. Umeelewa bana? Zaidi ukiangalia hapo ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi ni ngoma aliyomshirikisha Marioo ya Huku, ndio ukiangalia hata kwenye YouTube huko imetazamwa na watazamaji wengi na nini, na imefanya poa kwa namna yake na imebang sana kwenye maklabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Alikiba ana deserve kabisa kukaa kwenye nafasi ya tisa. Nafasi ya 10 anakuwa Jay Melody. Jay Melody amerudi. Kumbuke kwamba Jay Melody alikaa kama miaka kadhaa hivi hajatoa kitu ngoma yoyote, umeona bana? Lakini alivyorudi amefanya poa sana na ana deserve kukaa nafasi ya 10, umeona bana? Na tuongee tu ule ukweli kwamba sio kwamba hawa wasanii tuliowataja au niliowataja hapa ndo wasanii ambao sijui ni hawa ni wasanii bora wa mwaka 2023. Sijui tumeelewana, ni wasanii bora wa mwaka 2003, wasanii waliofanya vizuri. Tunaangalia nyimbo zilizofanya vizuri, video zilizofanya vizuri, mapokezi ya mashabiki, wamesikilizaje ngoma mtaani, YouTube, wapi, ngoma zimekaaje, zimeendaje, zimefanyaje, umeelewa bana? Kwa hiyo hii hapa ndo list kamili ya wasanii bora 10 wa mwaka 2023. Ukiangalia kwenye list nyingi ambazo watu wametoa binafsi, hawa wasanii ambao nimekutajia hapa unaweza kukuta wawili, watatu mpaka wanne wamehusika kwenye list zao, au sio bana? Kwa hiyo make sure umesubscribe na umegusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video.